Unapozungumzia mchezo wa masumbwi ama boksa, mara nyingi huwa na idadi kubwa ya wanaume, kuanzia kwa wachezaji mpaka waamuzi wa mchezo huu. Kutokana na wanawake kuendelea kuzisaka fursa katika kila nyanja, nao wanajitokeza katika mchezo huu na hata kuthubutu kuingia ulingoni wakiwa ni waamuzi. Pendo Njau ni mwamuzi katika ngumi wa kwanza kutoka nchini Tanzania ambaye amethubutu katika mchezo wa ngumi na hata kufika mbali zaidi kuwa mwamuzi wa mchezo huo. Msukumo ulikuwa wapi kwake na kuamua kuingia katika mchezo wa masumbwi?
Tukiongelea ngumi ni mchezo mgumu. Michezo mingine yote ni michezo mirahisi sana, lakini ngumi inahitaji moyo, kujitoa, sacrifice, right? Sasa kwa nini nimependa ngumi? Kwa sababu nadhani ni talanta ambayo Mwenyezi Mungu kanipatia. Kwa sababu kila mtu anapatiwa talanta yake. Kwa hiyo mimi na imani hiyo ndio talanta niliyopewa na Mwenyezi Mungu na naipenda. Kwa sababu ndio maana nimejipata niko kwenye ngumi. Ningeweza kucheza mchezo kama rede, sijui netball, sijui nini, sijui nini, lakini nimejipata niko hapa.
Katika kila mafanikio kuna panda shuka nyingi. Haikuwa rahisi kwa mara ya kwanza kwa mwanamke huyu kupanda ulingoni kama mwamuzi. Anasema, si rahisi kuwa mwamuzi sababu kuna nyakati mchezo unakuwa mgumu kutokana na mabondia kutoelewana ulingoni, na hii inaweza kumuia ugumu akiwa ni mwamuzi.
Ugumu unakuwepo kama mabondia wakiwa hawaelewi. Kwa sababu asikwambie mtu ringi ni kitu kigumu sana, kwa sababu unakuta ukiwa unapiga una enjoy kwenye ringi, lakini ukiwa unapigwa ni shida sana, unakuwa unatamani hata muda ufike. Kwa hiyo unavyoona unapata changamoto kwenye ringi, kwa sababu unakuta mabondia wanatukanana, wanatiana hasira, kwa sababu mtu anaona huyu ananipiga, kwa sababu unajua mtu anapoenda kwenye ringi anatamani ushindi, anategemea ushindi. Kwa hiyo matokeo yanapokuja kubadilika kwenye mikono, ndio unaona mechi inavyokuwa. Saa nyingine inakuwa ni nzuri, ni nyepesi kwenye kuichezesha, saa nyingine inakuwa ni ngumu kwenye kuchezesha.
Licha ya mchezo huu kuwa na idadi kubwa ya wanaume, lakini kwa wanawake wanaojitokeza na hata kufika ngazi za juu katika mchezo huu wanaonekana kuwa ni sawa na wanaume, huku mwanamke huyu wa kwanza anaonekana kuwa ni nembo ya pekee katika masumbwi.
Pendo ni nembo kubwa katika upande wa boxing kwa sababu ameishi kama bondia kwa miaka kadhaa, amecheza. Baada ya kukua, kuona muda umefika niachane na ulingo, lakini anabaki ulingoni upande wa officials wa marefari. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye ni mwanamke na mrembo vile vile. Kwa hiyo hata wanawake wengine kupitia Pendo wanahamasika zaidi.
Kwa mabondia wa kike chipukizi na hata nyota wakubwa katika mchezo huu wanaona fahari kumuona mwamuzi wa kike, na hii inawapa hamasa kubwa wakiwa ulingoni kuutafuta ushindi. Huku kwa upande wa wanaume nao wanasema Pendo ni mtetezi wa kitaifa.
Napomwona mwanamke anaamua pambano langu, nafurahi sana, afu inaendelea kunipa ile amsha amsha kuendelea kupigana, kuamini kwamba yani mimi na mimi naweza, yani kwa nini yeye afikie mpaka hatua hii? Maana wengi wao wanaokuwa waamuzi wameshacheza ngumi, ndio maana wako pale. Kwa hiyo inanitia hamasa na kuona kwamba mimi yale maneno ambayo watu wanaongea kwamba sijui mwanamke sijui hivi ukicheza ngumi unakuwa hivi na hivi, kwa hiyo yananifanya yani yananitoka kabisa kichwani, yani naona kama hii ni kazi kama kazi nyingine.
Sababu ni mwamuzi mzuri ambaye anajua kuchezesha mchezo kiprofessional. Mpaka sasa hivi anaitwa mama wa kimataifa, sio masiala. Amewafunika marefari wote ujue. Kwa sasa hivi ndo anasikika na anaangaliwa kimataifa. Kwa mimi akinichezesha itakuwa ni raha zaidi kwa sababu ni professional ambaye tayari ni refari ambaye amefuzu mafunzo yake.
Kila siku wanawake wanaleta mapinduzi na kujitokeza katika kila nyanja mbalimbali, ikiwemo siasa, michezo na hata katika uchumi. Lakini kwa watu wengine wanasema kuwa Pendo ni kioo na njia pia, kwani amekuwa mfano mzuri wa kufuatwa hata kwa mabondia chipukizi.